Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah.
Tukitoka kwenye issue za album.
Au Kiingereza kinakusumbua?
No way. Tukitoka kwenye issue za album, Aslay mwana mdogo wako sana ametoa ngoma ya Chuki juzi, imeleta mtafaruku mtandaoni kwamba Aslay ana tatizo gani na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao walipost na kuisupport pia. Baada ya kusikiliza ngoma, kuna kitu chochote alikwambia kilichomsukuma kuandika ngoma? Kwa sababu kwa watu wengi inachukuliwa ni kama ameandika true story ambayo anakutana nao this time.
Let me tell you something. Aslay ni msanii kama wasanii wengine ambao wanatakiwa kupata support. Kama ninavyowasupport Wasafi ndivyo ninavyotakiwa na support wasanii wengine, kina Aslay, kina Dogo Janja, kina Madee, wote ambao mimi nawasupport sana, almost asilimia kubwa ya wasanii. Kwa nini unasema Aslay? Kwa sababu ya nyimbo yake. By the way, nyimbo yake ni nzuri. Kama nyimbo nzuri lazima isapotiwe. Atasapotiwa na nani kama sisi tukikaa chini? Tupo kama the team. Sawa?
Inaonekana kama ni true story hivi
Of course inaweza ikawa ni kweli kila kitu anachokiimba mtu, kama mimi nilivyosema nakomana jiji la Dar, see what's the same my name, what the nyimbo nyingine nyingi tu. Tunaimba kutokana na story ambazo tuko nazo. Huenda ameyapitia haya mtoto wa watu, that's why ameimba, na nyimbo yake ni kweli, ni nyimbo ni tamu nzuri, ukisikiza unasema wow, Aslay ameimba nyimbo ametulia. Yaani anazungumzia the real life aliyoipitia. Kuna watu wanataka kumwangusha, ni kweli. Umeelewa? Kuna watu wanataka yani afe kimziki, ni kweli. Kwa hiyo wanapenda kumuona akiwa tu yuko idle idle. This is not good. Sawa? Tusaidiane kwa pamoja. Nyinyi mko tayari kumuona Aslay anakuja kuwaomba hela? Mko tayari? Msaidieni basi.
Nice, nzuri.
Postini kazi zake basi. Sio? Msio watu wa sehemu moja kuegemea, hatutakiwi kwenda hivyo. Sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni wasanii. Tufanye kama tunavyowasanii, tunavyowasupport wasanii wengine jamani. Naongea kutoka moyoni mwangu.
Sawa.
Tusapoti wasanii wote, sio tu wasanii tofauti. Mimi siko as a team, mimi sina timu ya mtu yoyote. Mimi ni mimi, yes. Another question.
Sasa ukitoka Bongo twenzetu Uganda, alafu tukuache ukapumzike. Zari amezunguka kwenye mitandao ya kijamii this time baada ya kile kivideo mlichokuwa mkiona. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unampenda sana Zari. Baada ya kuonana ile pale ilikuwaje?
Niyo tu mkweli, sikuwa naelewa vizuri kwa sababu kwa kumeongea Kiingereza cha Kiganda ikawa shida kwangu. So naomba tumpumzishe yule dada, sitaki kuongea naye.
Wasafi Festival imeanza sasa hivi. Kuna mkoa wote ambao tayari tunaweza tukakuona?
Siwezi kujua sana, ila nataka nione Wasafi Festival wakichukua wasanii kama walivyokuwa wanafanya watu wengine. Wasafi Festival wasiende kama Wasafi Festival tumezoea kumuona Rayvanny, tumezoea kumuona sijui nani Lava Lava, Harmonize, sijui Diamond.
Harmonize, Diamond mwenyewe.
Diamond ajaribu kuongeza wasanii wengine kwa sababu amesema hii ni yetu sote. Kweli iwe yetu sote, sio yetu sote kwenye mitandao, but ndani hakuna cha wetu sote. Naongea kutoka moyoni kwa sababu mimi niko ndani na wasanii wengine wanaoleta changamoto kwangu, na mimi namwambia as my brother, hii yetu sote iwe yetu sote kweli. Tua zake anazoenda achukue wasanii na wengine ambao wapo ndani. Kuna wasanii wako wengi, aongeze, si ndio? Kuna Roma, kuna Stamina, kuna Maua Sama, kuna mimi, hata mimi asiponichukua I don't care.
Wewe mwenyewe.
Ila kuna wengine pia ambao wameshatoa ngoma zao ziko hit song.
Yeah.
Ajaribu kupembua na kuweka wasanii ili Wasafi Festival ambao tunajivunia sisi kama sisi Wasafi iendelee kuwa juu na watu waweze kuona kama kuna wasanii wengine wanafanyaje, wanakuwepo na kuperform na kupata fursa, kwa sababu yeye anatakiwa kutoa fursa kwa wasanii wengine kama anavyosema.
Okay, Shishi, last time tuliongea au ulizungumza kwamba utoe ngoma ukasema sasa hivi nina hela. Ikaleta maneno mtaani sana.
Hayo maneno yako tu, na alafu wewe kijana wewe kumbe ndio wewe ulifanya maneno.
Ikaleta maneno mtaani sana kwamba mashabiki zako, no.
Mimi ni mtu tu wa kuongea lakini
Mashabiki zako wanadisi kwamba umefanya kama umewadharau kwa sababu wanakutegemea utoe ngoma, alafu unasema nina hela. Kwa hiyo jeuri hela sasa hivi inakuyumbisha mjini.
sio kweli. Mimi sio, unajua mimi nikiwa hata na 20,000 mwenzio na hela hapa, ngoja nikuonyeshe. Nazo. Hizi ni hela. Wingi wa hela unaanzia shilingi ngapi? Buku. Kwa hiyo hizi ni shilingi ngapi?
Hela.
Mimi nina hela, si ni hela zangu. Hizi zinanitosha mimi kwa maisha yangu. Kwa hivyo sijazungumzia mtu mwingine kwamba eti oh sijui nini, hapana. Mimi nimejizungumzia my personal. Did you get me?
Okay.
I get you
Kwamba
Yeah.
mama.
nitafanya pale ambapo mambo yatakapokuwa yameenda. Naangalia soko. Kiukweli niwaambieni ndugu waandishi wa habari, muziki sasa hivi hamna.
Asante.
Asante sana.
Kiingereza acha kuzungumza neno moja moja.
Yes, okay. Hey everybody. Hey everybody, we see at Mlimani City. My name is Shishi baby.
Shishi baby.
Hey, what's up? What's up, nigga? Come on. Just a looking at my face, you know. Hey, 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 hey.
Gardner, njoo zungumza naye Kiingereza Shishi.
Of course, no one.
Review nzima ya wimbo wa kwanza mnafanya kwa Kiingereza. Sasa itakuwa tabu kidogo. Karibu sana Gardner.
What about it?
Shukrani.
What else?
Hey, Shishi, what do you think of the song?
The song of to me is nice. I saw the voice of Christian Bella. Christian Bella, he's killing so much. The voice, the melody, you know. Christian Bella, he's doing fabulous. Hey guys, how did you listen to the song about Christian Bella featuring Romy G A? Did you? Okay, mmesikiliza? Are you sure? We can repeat it, jamani. We can repeat it again. Hey girls and boy.
Okay, Shishi, what do you have to say about Romy Jons for this project?
Yeah. Okay, what can I say about Romy Jons, about this project and changes? What's the, I offer? Mi
Asante. Tuendelee Kiswahili.
ninachokijua kuhusu Romy, did you know that the biggest screen for me? I saw it, the changes, the album, like Apple, sio? Apple, sio? Ambaye anazindua albamu yake ya nyimbo nyingi ambazo zime collaboration the any people superstar here in Tanzania. But I have question for Lomi. Lomi, but why you don't keep me on your changes album? How long about you and me?
Romy, here you are. Come on, Romy, you gotta answer this.
Hey, Romy, did you hear me?
Here's Romy, here's Romy, here's Romy.
There. Okay.
Danza kina kikundi chako, danza kina kikundi chako. Danza kina kikundi chako, mnaangalia upande wa huko, tutawatoa nje.
Watatoka soon as possible.
Shilole, Jibu lako linakuja ni kwamba
Listen to me.
yes.
I want
Au unataka tukutafsiria amesemaje?
Ewa, muulize, muulize. Inaweza sometime now unajua mimi niko British Council baby. So I'm raining every time, every day. I'm raining.
Okay.
Yes, tell me, tell me.
We should wait for the right time.
Yeah.
Yeah, so
Are you sure? Kiingereza kimemshinda, naambia niachieni mwenyewe.
Basi, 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 basi tumsamehe.
This is my language. You know?
All right. Thank you, Shishi.
Thank you so much.
Thank you, Shishi, baby. I love you so much.
Okay. Thank you.
We're going to call you again. Thank you, Shishi.
Okay, no problem.
Asante sana.
Okay.
Gardner and Shishi. Give it up for Gardner and Shishi, ladies and gentlemen.
Asante, pongezi sana Romy Jons. Unakwenda kuandika kitu kwenye mziki wa Bongo Flava. Pengine unaweza kuwa ni DJ wa kwanza.
RJ.
Safi kabisa. Taratibu taratibu, usije ukajikwaa kabisa.
Wanakuja kuintroduce the next song.
Naomba mtuambie basi wimbo huu unaitwa nini, na kama kuna swala lolote ambalo linaweza kuwa litatufurahisha jinsi ambavyo mlikuja pamoja hadi mkatunga wimbo huu. Yo Mbosso, what's up?
Hey, Mbosso.
You good, you good, eh? Safi kabisa, hongera sana, umependeza sana usiku wa leo.
Mambo vipi?
Listening party ya RJ.
Right. Karibu Mbosso.
Karibu karibu mbele kwa sababu kuna cameras zinakuchukua hapa.
Asante sana.
Okay, tuelezee kidogo.
Kwanza nimefurahi kuwa hapa usiku wa leo. Hongera pia bro, kitu unachokifanya ni kikubwa sana. Wengi wao tunajaribu kutaka kwenda lakini tunasita, ila wewe umesubutu. Hongera sana. Halikadhalika pia asanteni wote mliojumuika na bro usiku wa leo, sababu hiyo leo ni siku ya Juma, ila watu wameacha kazi zao wamekuja kwa ajili yako. Ni jambo la kuwashukuru sana. Nyimbo yetu inaitwa Tashtiti. Nipo mimi RJ na mwanadada Zuchu. Zuchu upo wapi?
Here she is.
Ah, mimi Zuchu nampenda sana jamani.
So beautiful, amazing.
Mama upo? Nampenda anavyoimba bwana. Karibu. So tunaweza tambulisha? Oh.
Hello, jina langu naitwa Zuchu na ningependa kumshukuru RJ the DJ na Marumboso Kwa kunipa nafasi ya kushiriki kwenye kitu kikubwa kama hiki. Niko kwenye album moja na wasanii wakubwa, mimi ni upcoming, kwa nashukuru.
Okay, nyimbo namba 2 kutoka katika album ya Changes. Producer anaitwa Moko. Ningependa producer pia aje hapa juu kwa sababu ni kijana mdogo lakini anafanya vitu vingi sana. Yeah. Moko Genius. Mocco Genius.
Moko.
Nyimbo ya kwanza Christian Bella ambaye amefanya Bidadi. Bidadi anasema leo anaumwa kwa ameshindwa kuja. Tuko na Moko ambaye kafanya nyimbo ya namba 2 kutoka Changes ambayo nimeshirikisha Zuchu akiwa na Maromboso. Watu wengi wanashindwa kuelewa nikisema nimemshirikisha, kumshirikisha watu katika kucompose ideas tofauti na nini. Mimi ni executive producer pia. Huyu anaitwa Mocco Genius, producer wa nyimbo namba 2.
Hello, habari za jioni, habari za usiku. Naitwa Mocco Genius, ni producer wa audio. Nimeproduce ngoma ya pili kwenye album ya Changes. Ni nafasi kubwa, ni nafasi nzuri kwangu mimi kushiriki. Ni nafasi kubwa sana kwenye muziki wangu. Kwa hiyo namshukuru RJ kwa kunipa nafasi na kufanya kitu katika albamu yake.
Safi sana. Okay, so we're ready for the song?
Oh yeah.
Okay, weka masikio, tega masikio. Tashtiti.
Tashtiti.
RJ, the DJ, all day, baby.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.